Kimsingi mechi zote mbili nilizifuatilia. Mechi ya kwanza ambayo Serengeti Boys walikuwa nyumbani, wao kihozi mashindano hayo kwa mara ya kwanza wanacheza dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Mchezo huo ulimalizika kwa mabao 9 kupatikana katika mchezo huo, Serengeti Boys wakifunga mabao 4 ila wao wakiruhusu mabao 5 dhidi ya Nigeria. Kiujumla, kitu cha kwanza ambacho nimekiona kwenye mchezo ule, Serengeti Boys ni timu ambayo kwanza imetengenezwa vizuri, ambayo ina mentality nzuri ya ushindani na kushindana na haswa kufanya vizuri kwenye michuano kama ya COSAFA huko na kuweza kuchukua ubingwa na hata katika tournament mbalimbali ambazo imeweza kuandaliwa, kikosi hicho kimeweza kufanya vizuri. Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe, Serengeti Boys walikuwa vizuri haswa katika eneo la ushambuliaji. Kevin John Mbappe alionyesha soka zuri kabisa, na pia aliweza kufunga goli moja ambalo anaweza kusema katika magoli 9 sitaacha kulitaja lile goli kama goli lake katika goli bora ambao alifunga katika mchezo huo. Serengeti Boys wako vizuri katika eneo lote la mbele, wana uwezo wa kufunga katika kila mchezo kwa jinsi nilivyoona, lakini tatizo ni katika safu yao ya ulinzi, haswa eneo la goalkeeping. Goalkeeper Mwinyi Haya bado amekuwa na kiwango kizuri kwenye one against one, kwenye kuokoa michomo, lakini bado amekuwa amefungwa na anafungwa magoli ya mbali, na sijajua labda kinachomfelisha ni kimo chake au ni vipi, lakini nina imani kocha wa makipa kwenye kikosi hicho, Peter Manyika atalifanyia kazi hili ili kwenye mchezo ujao aweze kuonesha kiwango bora, aweze kuonesha kiwango bora kuweza kusaidia Serengeti Boys kuweza kupata matokeo mazuri, kwa maana ya kwamba kuweza kushinda mchezo huo. Kitu kingine ambacho nimekiona ni mapungufu katika eneo lote pia la ulinzi. Mabeki wote wanne bado hawako vizuri, wamekuwa wanafanya makosa mengi, wamekuwa wameshindwa kuokoa mipira mingi. Kuweza kuangalia kama mchezo wa jana kuna goli moja ambalo lilifungwa na Nigeria, mpira ambao ulipigwa shuti, golikipa Mwinyi Haya aliucheza, lakini mabeki wakashindwa kuclear mpaka Nigeria wakaja kupata bao. So far nadhani pia mwalimu Oscar Milambo atalifanyia kazi katika eneo la ushambuliaji. Eneo la mbele sina wasiwasi kabisa, na nawaamini wakina Kevin John wanafanya kitu kizuri, na Odha ambaye anacheza katika eneo la kiungo, Morris sina tatizo naye, na imani atafanya vizuri. Inataka na mchezo wa jana baada ya kutoka kwa kuumia, nadhani pia katika eneo la kati lililegea, lakini na imani mchezo ujao atarudi na eneo hilo litaimarika. Kwa hiyo mpaka sasa na nimeona hayo maeneo matatu si manne ambayo Serengeti Boys anabidi afanyie kazi: eneo la goalkeeper, eneo la ulinzi na pia eneo la kiungo, na haswa kuboresha makali katika eneo la ushambuliaji. Ingawa mimi nina imani katika mchezo huo dhidi ya Uganda wanaweza kufunga zaidi ya mabao mawili au awe mawili. Lakini tukija katika mchezo wa pili, Serengeti Boys watacheza na Uganda tarehe 17 Jumatano saa 1 usiku katika uwanja wa Taifa. Uganda niliwaona mchezo wao wakicheza dhidi ya Angola pale. Wako vizuri katika eneo la ushambuliaji. Mashaka yangu sasa kama technical bench watashindwa kufanyia kazi makosa ambayo waliona kwenye mchezo dhidi ya Nigeria, wanaenda kucheza na timu ambayo iko vizuri katika eneo la ushambuliaji, ingawa walipoteza kwa kufunga goli 1-0 dhidi ya Angola. Kwa hiyo nimefuatilia Uganda, naona wako vizuri mbele, wana wachezaji, kuna mchezaji mmoja anatumia mguu wa kushoto, kuna mwingine winga naye anatokea kulia, anatokea kushoto kwenda kulia. Ni wachezaji ambao wanaonekana ni machachari na pia ni wazuri katika eneo hilo la ushambuliaji. Lakini pia Uganda ni watu ambao wanaonekana ni wepesi kuruhusu. Unapopiga pressure, pressure inapokuwa kubwa ni wepesi kuruhusu. Na kama Serengeti Boys watafanya pressure kama walifanya kwenye mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria, tunaweza tukapata mabao, na haswa wakichagizwa na performance nzuri kabisa ambayo alionyesha Kevin John. Na sidhani kama Kevin John michuano hii ikimalizika anaweza akabaki hapa Tanzania. Namuona kama mchezaji ambaye ataondoka, ataenda kucheza katika timu ambazo au katika nchi ambazo zimeendelea kisoka. Lakini pia nafasi sasa ya Serengeti Boys, Angola wamepata ushindi mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Angola wako vizuri, ingawa nao waliruhusu nafasi, ila Uganda hawakuwa makini. Angola nao bado nawapa 50 kwa 50, ingawa na akiba kupata pointi 3 mkononi. Mchezo wao dhidi ya Nigeria ambao utafuata, na hapo iwe vizuri mchezo huo uweze kumalizika kwa sare ili Angola awe na pointi 3, Nigeria awe na pointi 3. Lakini Serengeti Boys watacheza na Uganda Jumatano. Serengeti kama atashinda atakuwa na pointi 3, atakuwa na pointi 3, wakati Uvinara atakuwa Angola pamoja na Nigeria ambao wote watakuwa na pointi 4, huku Uganda atakuwa ameshaaga moja kwa moja michuano hiyo. Kwa hiyo mchezo wa mwisho ambao tutacheza na Angola inakuwa do or die, yani kufa au kupona. Kwa hiyo tukiweza kumfunga Angola tutakuwa tumefuzu kwenda hatua inayofuata, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kucheza kombe la dunia ambayo itafanyika kule Brazil. Hiyo ni tathmini yangu mimi Tobias Sebastian.
Subscribe MCL Digital.